Wananchi wa kijiji cha Amani kilichopo halmashauri ya wilaya ya Ludewa mkoani Njombe wamemuua simba ambaye anadaiwa kuvamia mifugo na kuiua kwa kipindi cha mwezi mmoja ndani ya mkoa wa Njombe. Waizi Mgina ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo leo, ambapo amesema simba huyo ameuawa na wananchi kwa silaha za jadi.
Mimi naitwa Charles Mgina, mwenyekiti wa halmashauri.
Ndio.
Kimsingi kulikuwa na taarifa za simba muda mrefu, nafikiri ni kama mwezi sasa, umeona limekuwa likiwa hapa maeneo ya Madilu na limeua ng'ombe nyingi sana, zinaweza zikafika karibia hata pengine 20, sina uhakika kwa idadi kamili, ila kwa siku ya jana lilimalizia kwa kuua ng'ombe wawili kwenye huo msitu.
Ndio. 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 Mm.
Kwa hiyo jana tulienda tukajaribu kumsaka mle ili pengine aondoke maeneo hayo, na bahati nzuri aliondoka maeneo yale ya msitu, akaanza kuja kwenye maeneo sasa ya makazi ya watu, umeona. Kwa hiyo tukaona tena ni hatari zaidi, kwa sababu huko kuna mifugo na nini, watu huko hawawezi kufuga ng'ombe ndani, wanachungia huko mapolini.
Mhm.
Kwa hiyo watu wamejitokeza, wananchi wakajitokeza kwenda kumshambulia. Bahati mbaya ndio hivyo ikatokea kidogo, mwenyekiti wa kijiji cha Amani kidogo akafaguliwa kidogo. Kwa hiyo lakini anaendelea vizuri, na sasa hivi nimetoka hospitali naona anaendelea vizuri.
Mlikuwa mnamtafuta simba kwenye msitu gani?
Tulikuwa na simba alikuwa huku pembeni kabisa, huku msitu wa, alikuwa mwanzoni aliingia Madilu akaingia kwenye msitu ule wa Mdanga, lakini baadaye alitoka akawa anatoka huku pembeni anakuja kwenye makazi anarudi kujificha kule.
Mhm. Ni wananchi wa vijiji vingapi ambao walijumuika sasa kumsaka?
Maanake ni kijiji cha Ilininda, kijiji cha Mundindi na Amani na Shauri Moyo.
Okay, mlimkuta simba mmoja au walikuwa wengi na ilikuwaje kwaje?
Ni mmoja, ni simba mmoja, ni simba mmoja. Huyo ni simba mmoja ambaye ametoka anatembea, amepita Njombe, amepita Lukonde, akapita huko Boimanda, amekuja kuingia Madilu huku, leo ndo huyo.
Kwa hiyo nini kimetokea mpaka mwenyekiti akajeruhiwa? Yeye ndio alikuwa mstari wa mbele kupambana naye au imekuwaje?
Kimsingi si unajua kwenye uwindaji kuna mambo mengi. Kwa hiyo yeye ndo alikuwepo eneo la mwisho, umeona. Basi bahati mbaya ikatokea hivyo. Siwezi kusema sana.
Lakini ni yeye ndio aliyemuua.
Kumuua sio yeye, kwa sababu wawindaji walikuwa ni wengi. Kwa hiyo mmoja wapo ni yeye, lakini sio yeye pekee.
Aha. Na mmemuua kwa kutumia silaha gani? Mlikuwa na umesema pia mwanzoni kwamba mlikuwa na watu wa maliasili.
Sisi tumetumia silaha za jadi.
Hii ni Mchuchuma TV, naye kutetea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima kutoka mkoani Njombe.